Na Citizen leo tunakupa mambo mengi tu, sio tu masuala ya kukabiliana na hali ya kuwa na majanga, majonzi na njia za kukabiliana ili kuweza kutokuwa na majonzi mengi wakati wa kumpoteza mpendwa, bali pia tunataka tuangazie njia ambazo tunaweza tukaokoa hali tunapokumbana na ajali. Maanake mara nyingi tumelaumiwa sisi kama wananchi kwamba tumechangia katika baadhi ya waathiriwa katika ajali ama matukio kama ambayo tumechangia maafa mengi, maanake hatuwasaidii walioathirika bali tunawapiga picha sana. Sasa kwanza nitangaze kwamba huyu bwana hajapata ajali yoyote, lakini ni mithili tu tunatumia kama mfano kwamba iwe ni tukio la ajali iliyotokea, pengine ni mwendeshaji bodaboda na kadhalika, ndio yuko katika hali ile. Lakini niwatambulishe Daktari Jeremiah Gitau ambaye yuko katika wakfu wa Emergency Medicine Kenya Foundation na vile vile bwana Buta Brian ambao wataweza kutuendesha tu katika shughuli hii. Pengine tuanze moja kwa moja, umuhimu wa huduma ya kwanza kwa kifupi tu.
So jambo la kwanza ni kwamba wakati wa dharura, wakati unapata hii shida ama ajali, kwamba haikupi muda. So inatokea wakati ambao hujajitayarisha. So kitu ya kwanza ya muhimu ni kwamba kujua lazima ukuwe umejipanga hapo mbele. So huwezi anza kukimbia wakati dharura imetokea.
Lakini mimi nimekutana tu na bodaboda amegongwa na gari kwa mfano, sina bandeji, sina nini, sina chochote.
So na ndio tunasema, so kama wewe ya muhimu, na ndio tuko na hii siku ya leo, ni kwamba ujifunze hapo mbeleni mambo ambayo unaweza ujiweke tayari, kwa sababu hiyo ndio jambo la kwanza wakati unapata dharura, ukuwe unajua na ujue ni nini unafaa kufanya, ambayo tutakuwa tunaonyesha siku ya leo.
Kwa hivyo ujiweke tayari. Naam. Dr. Jeremiah Gitau, pengine kwa wale ambao wana mazoea ya kufika katika tukio na hawataki kushika mgonjwa, aidha pengine anavuja damu, hawajui, hawana vifaa vya kumtoa na kadhalika, ushauri wako ni upi? Ni wakae watazame ama wajaribu lolote?
So jambo la kwanza ambalo tunasema, hata kabla hujaenda pahali ambapo huyo mtu wako, lazima ujichunge wewe mwenyewe. So tunasema kwa mfano lazima uvae kama zile gloves, kwa sababu hujui huyu mwenye ameumia anaweza kuwa na ugonjwa na anaweza kuadhiri wewe mwenyewe.
Ama wewe pia ukamwathiri kwa kuwa vidonda vyake viko wazi,
Yeah, so lazima wewe ujikinge kwanza na pia ujaribu umkinge yeye mwenyewe pia. Jambo la pili ni kwamba tuseme kwa mfano accident imefanyika, lazima uhakikishe ile sehemu kwamba unaweza ita wapita njia wengine wakusaidie na wahakikishe, tunaita ile scene safety.
wakusaidie
Wanaweza wakaweka kibao ama wahakikishe kwamba watu hawaji pale kumzingira yule mtu, kwa sababu unaona Wakenya wengi wakati ajali inatokea watu hukimbia wote katika ile sehemu.
ili kumzingira yule mwathiriwa. Naam.
Yeah.
Kuna hili tatizo la kwamba sote hatuwezi kuwa tunafahamu madhara aliyopata mwathiriwa na kadhalika kama mnavyofahamu nyinyi. Kwa mfano nimepata mtu amegongwa na pikipiki ama nimepata mtu ameanguka kutoka baiskeli, nahitaji kumfanyia nini kujua sehemu alizo na maumivu? Je, nimfululizie maswali mengi na ile hali analia, ana uchungu, ama nifanyeje?
So ukishahakikisha kwamba ile sehemu umeikinga na kwamba unaweza na hakuna hadhara yote, kwa sababu wakati mwingine pia kunaweza kuwa na moto ama inaweza kuwa kwa maji, mtu ameanguka kwa maji, huwezi enda kama umeingia. So tunasema ni kwamba ni mzuri upige namba, uite usaidizi ambao watakuja kukusaidia. Kisha wakishamaliza kuita wasaidizi, tuko na namba ambazo tunaonyesha pale za emergency ambazo unaweza piga.
Naam, naam.
Maybe Brian unaweza waambia.
Naam.
Ndio. Kuna namba ambazo unaweza kupiga. Kwa mfano the Kenya Police wako na namba ya 999 999.
Mara nyingi watu watakwambia hii namba haifanyi kazi ama hakuna anayeshika.
Haifanyi kazi. Lakini siku hizi inafanya kazi.
Naam.
Na pia unaweza kupiga 911 pia inafanya kazi, ama 112 ambayo pia ni ya Kenya Police. Pia kuna namba zingine kama Rescue by Flare. Hii namba ambayo ukiwapigia wanaweza kukuitia ambulance yoyote ama huduma zozote za dharura ambazo unazihitaji. Labda unahitaji watu wa zimamoto, unahitaji Kenya Police, unataka watu wa kutegua bomu, pia unaweza kuwapigia 0714 kuna 911 911. Pia kuna Emergency Plus ama Kenya Red Cross tunavyoifahamu, ambapo tuko na 0700 399 399. Pia kuna ya 1199. 1199 ni toll free, kwa maana yake uhitaji credit kwa simu yako ili uweze kupiga.
Kupiga. Naam. Bila shaka nafikiri ni waarifu tu watazamaji kwamba ni namba ambazo tutaziweka kwenye jedwali waweze kuzipata kwa urahisi. Lakini kama nilivyouliza ama kama ninavyoendelea kutueleza ni kwamba nimekutana na mgonjwa Nimekutana na mtu aliyegongwa kwenye ajali, kitu gani nitafanya kuhakikisha kwamba naweza kumsaidia kwa urahisi? Manake kumuuliza tu maswali wakati mtu anagaagaa na maumivu na kadhalika haitoshi, pengine hata nitachangia yeye kupoteza maisha.
Kwa hivyo tutaenda tumhudumie mgonjwa wetu.
Naam, naam, bila shaka. Naam,
Yeah. So kitu ya kwanza, wakati mwingi hatakuwa amekaa chini.
naam,
Labda tutamuuliza mwenzetu alale chini kidogo. So atakuwa wakati mwingi atakuwa amelala chini. Na kitu ya kwanza tunasema lazima ndio msaidie bila hata kumuuliza maswali. Unahakikisha kwamba unashikilia shingo yake.
kitu cha kwanza hicho cha kufanya.
Lazima ushikilie shingo.
Naam,
Ukishikilia shingo hii inamaanisha kwamba unasaidia ule uti wa mgongo ambayo tunaita spinal cord.
naam,
So lazima uweke vidole, unaweka hivi, unashikilia hapo na hapo.
naam.
Alafu huyu mwenzako
Hiyo nini umeshikilia? Kwa kimombo anasema collarbone, ama umeshikilia nini?
tunaita ni ile hapo umeshika mikono iko hivi, hii inaenda nyuma, inashikilia shingo upande wa nyuma.
Naam. Kuweza kushikilia shingo. Aha.
Hiyo ndio muhimu. Alafu kisha unashikilia hapa collarbone. Alafu mwenzangu ataonesha jinsi ambavyo ataweka mikono ndio aweze kufungua, alafu kisha atatoa helmet.
Naam. Naam. Naam.
Haya, nikiwa upande wangu kuna strap ambayo iko hapa ambayo imefunga helmet kidogo.
Naam.
Hiyo ndio nitaweza kuilegeza kidogo, na kama ni ile ambayo huwezi kuilegeza unaweza kukata na makasi ama kitu ambayo inaweza kukata, lakini uchunge usiweze kumkata.
Naam. Naam. Manake vifaa kama hivi ama helmet kama hizi zote huwa tofauti.
Ni kweli.
Naam.
Kwa hivyo kama huwezi unaweza kukata na makasi, alafu mwenzangu ataendelea kutoa helmet, ambapo mimi nitaingiza mikono yangu polepole ili niendelee kusupport shingo lake.
Kuzuia shingo. Okay.
Yeah. So hii hauwezi fanya peke yako, lazima mkuwe watu, mtu ambaye anakusaidia.
Lazima uwe na mtu anakusaidia. Naam.
Yeah.
Wakati huu pengine mgonjwa awe analia na maumivu mengi, je, mnasusia ama mnaacha kazi ile ama mtaendelea tu hivyo hivyo?
Tunaweza kuwa tukiongea naye tukimwambia kwamba tuko hapa kumsaidia na kumwambia kwamba tumefunzwa vyema ili tuweze kumsaidia.
Naam.
Kweli. Haya, endelea. Akitoa kofia, mimi nitaendelea kushikilia.
So ataendelea kushika kama navuta polepole.
Naam. Unashika sehemu ya shingo hivyo hivyo tu bado.
So unaitoa unaiweka kando. Ya muhimu ya kutoa hii ni kuhakikisha kwamba unataka kuangalia kama kuna sehemu ambayo inatoa damu.
Kama ana majeraha yoyote katika kichwa ama shingo.
Yeah.
Naam.
So na ya muhimu unahakikisha kwamba sehemu ya nyuma haijaumia.
Naam.
So akishamaliza hivi unaweza akatumia nguo zake ama kama kuna blanketi. Kwa mfano yeye alikuwa na koti ambayo alikuwa nayo.
Naam.
So hii unaikunja. Hii ndio utaiweka kwa shingo, itashikilia ile shingo na itasaidia kwamba
Iweke katika nafasi ya mahali ambayo haitamdhuru zaidi.
yeah. So unaweza chukua nguo. Yeah, so I'll slide it.
Chini ya shingo, chini ya shingo. Sawa. Haya, akiweka pia mimi nafaa kuangalia kama anaweza kupumua na nione kama kuna damu ambayo inatoka kwa mdomo ama kitu chochote ambacho kinaweza kumzuia ili asiweze kupumua vizuri.
Naam.
Haya.
Na kwa kufanya hivyo naangalia tu kwa macho ama pengine unamfungua midomo, pua na kadhalika.
Haya, mwenzangu akishikilia,
So nikishikilia hapa naweza sukuma hivi na niweze kufungua mdomo.
alafu tunaweza kuangalia ndani tuone kama kuna damu ambayo inatoka ama kitu chochote ambacho kitamzuia kuingiza hewa vizuri.
Yeah.
Pengine mbali na kuangalia tu, maana mmeangalia sehemu ya kichwa, shingo ambayo ni muhimu. Pengine iwe maumivu ama majeraha aliyopata hayako katika sehemu ya kichwa. Tunaendelea vipi sehemu ya mwili? Je, mnamkanda, mnamfinya ama ni maswali tu mtakayokuwa mkimuuliza?
So ya muhimu ambayo tunasema ni kwamba sehemu ya kichwa na shingo, hizo ndio jambo ambazo zinaua mtu. Unaanza na zile ambazo zinaweza muua haraka.
Naam.
Ndio tumesema unafungua mdomo kuangalia, ukiona kitu unatoa. Kisha pia utamweka kwa upande, tutaonesha. Alafu lakini unaendelea sasa, unaanza kwa kichwa kuendelea.
Kuendelea.
Ukipata sehemu yote inavuja damu, unaweza tumia zile gauze.
Na mtazamaji, tunakuonyesha tu hali ambayo ni muhimu katika jambo linalotokea la dharura, iwe ni ajali, na isiwe tu ni ajali ya pikipiki, bali pia inaweza kuwa ni ajali ya gari, mtu amegongwa na motokaa, mtu amegongwa pengine na lori na kadhalika, sio? Lakini kuna ajali nyingine ambayo huwa ni hatari zaidi.
Yeah.
Unakuta mtu kwamba amekanyagwa na gari kwenye miguu, mifupa iko wazi, damu inatiririka. Pengine mtatueleza pia ni kitu gani ambacho sisi kama wananchi tunapokutana na hali ile tunaweza kuokoa hali, ili tusije tena tukajilaumu kwamba tulichangia mtu kuaga dunia pale pale katika eneo la tukio pasi na kumpa huduma ya kwanza.
So mkipata sehemu yote ambayo inavunja damu, kitu ya kwanza tunasema unatafuta, unaweza tumia nguo zako kwa sababu wakati mwingine labda hauna hizi za hospitali.
Na za hospitali.
So unaweza tumia either nguo zake ama kama uko nazo, wakati mwingine watu wanabeba ile first aid kit kwa gari. Iko na hizi zinaitwa gauze. So tunasema unaweka, kwa mfano kama ni mkono ambayo umeumia, so mwenzako anaweza kusaidia, kisha tunasema unaweka, natumia kidogo, unaweka pressure.
Naam.
So unafinya, na pressure ni kufinya tu, unashikilia hivyo. Kisha unaweza tumia kama hizi tunaziita crepe bandage. So unaweka pressure, unafinya ndio iache kuvunja,
Kutoa damu zaidi. Maana damu kupotea kwa mwili ndio kunachangia zaidi mtu kupoteza fahamu na pia hatimaye kuaga dunia, sio?
kutoa damu.
Kweli.
Lakini kuna wengi wanatazama sasa hivi wanasema vifaa kama hivi nisivyokuwa navyo, vitu gani vingine naweza kutumia? Nguo ikiwa ni nguo chafu hazitaongeza pengine madhara zaidi, kuna infections kwa kimombo wanasema. Kitu gani kingine kinaweza kusaidia? Je,
Nadhani ni vyema kuelewa ya kwamba hata kama ukipata nguo yake ni chafu unaweza kuitumia ili akienda hospitali, kwa sababu haja yetu ni kumpa huduma tu ya kwanza alafu tumpeleke hospitali. Akienda hospitali anaweza kupewa dawa ambazo zinaweza kuua viini ambavyo vimeingia mwilini, lakini cha muhimu hapa sasa ni kusimamisha ile damu ambayo inafuja ama inatoka.
Naam, bila shaka mtazamaji, nafikiri unapata mafunzo ambayo ni muhimu. Tunafikiri pia kuna wengine wakajikuta katika hali kuna maduka karibu wanaweza kununua vifaa kama hivi. Mgonjwa wetu namuona kidogo ameanza kuinuka, sijui ni njaa ama ni nini, lakini tunamtumia tu kwa mfano wa leo tu katika shughuli zetu za leo.